Naam, hujambo na karibu kwenye Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni Septemba 1 mwaka 2018. Hapa unapata nafasi ya kujua machache tu kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau gazeti lako pendwa la Kiswahili la Habari Leo. Gazeti ya Daily News na Habari Leo ndio magazeti pekee Tanzania ambayo yanatenda pamoja na nafasi za kazi ambazo zinatangazwa na serikalini. Kabla ya kuanza kuangalia magazeti yameandika kitu gani, tupate nafasi ya kujua msamiati wa siku ya leo, ambapo msamiati wa siku ya leo ni neno kui. Kui tunaambiwa kwamba ni samaki mdogo wa baharini mwenye rangi nyeupe na nyeusi. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ya hapa hapa nchini Tanzania. Basi tupate nafasi kuangalia ambayo yamejiri katika magazeti yetu ya leo, na tunaanza gazeti la Daily News, gazeti ambalo ni mahususi kwa habari katika lugha ya Kiingereza. Mimi ni Bosha Nyanje, na habari kubwa kwa gazeti la Daily News ya leo ni siku moja baada ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kutangaza msimamo wake juu ya makontena yaliyoagizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wanasiasa pamoja na wachambuzi pamoja na wasomi pia wametoa mawazo yao juu ya swala hilo. Je, wameongelea kitu gani? Gazeti lako la Daily News imeandika habari hii kiundani na kwa kina. Lakini pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameondoka nchini hapo jana na kuelekea nchini China kumwakilisha Rais Daktari John Pombe Magufuli katika mkutano unaolenga kuimarisha mahusiano kati ya nchi za Afrika na China. Anakwenda kuzungumza nini huko, atakaa kwa muda gani? Gazeti lako la Daily News na taarifa kiundani. Lakini pia baada ya kuibua kwa taarifa za kupigwa kwa mkazi wa Bunju A jijini Dar es Salaam na wanamgambo kutokana na kutokulipa faini ya usafi shilingi 50,000, polisi katika kanda maalum ya katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni wameshaingia kuwasaka hao ambao wamehusika. Je, wamewakamata na hatua gani ambazo wameweza kuwachukulia baada ya kuwakamata? Gazeti lako la Daily News na taarifa kiundani kuhusiana na mambo hayo ambayo yametokea hapa jijini Dar es Salaam. Katika upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Daily News inajipamba na habari inayosema kwamba Amunike awasamee watoro Taifa Stars, lakini inaishia hapo hapo. Lakini pia Mwakyembe awavulia kofia Twiga Stars kwa kufanya kitu gani? Gazeti lako la Daily News na taarifa kiundani. Lakini pia timu ya gofu ya wanawake yaendelea kutamba katika All African Games ambazo zinaendelea huko nchini Ghana. Ni timu ya wanawake hii ya golf kutoka hapa nchini Tanzania endelea kuwaburuza watu huko Ghana. Na mbio za magari mashindano ya Afrika kukiwasha Dar na Pwani ni baada ya kuzinduliwa rasmi hapo jana. Leo mbio hizo zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia katika mkoa wa Pwani. Katika upande wa gazeti la Habari Leo, ambapo gazeti ambalo ni mahususi kwa habari katika lugha ya Kiswahili, yajipamba katika kurasa wa mbele na habari inayosema kwamba Magufuli awagusa wengi sakata la Makonda. Ni habari ambayo tumeiona katika gazeti la Daily News, lakini pia katika gazeti la Habari Leo imejirudia. Lakini pia wasakwa kwa kuchimba kaburi la pili kuchukua mifupa ya albino. Imetokea wapi hii na kwa nini wanasakwa ni akina nani? Gazeti lako la Habari Leo lina taarifa kiundani. Lakini pia mpango mpya wa usafiri Dar es Salaam waja. Ni mpango gani huu baada ya kushuhudia kuona mwendo kasi? Je, ni mpango gani huu unakuja? Gazeti lako la Habari Leo lina taarifa kwa kina na kiundani zaidi. Lakini TFDA, vyakula vya misibani harusini kukaguliwa usalama wake, au ni mamlaka ya kudhibiti chakula na dawa nchini Tanzania, na wametoa kauli hii hapa. Katika upande wa nyuma gazeti la Habari Leo ni upande ambao unaandika habari za burudani na michezo. Na katika habari za michezo leo, habari kubwa kabisa ya kwanza ni wachezaji waliotimuliwa Taifa Stars wasamehewa. Tumeiona katika upande wa Daily News, lakini Habari Leo najirudia tena. Lakini pia Yanga hasira zote ligi kuu bara baada ya kutolewa katika mashindano ya CAF Confederation Cup, hasira zote amezielekeza katika ligi kuu bara. Lakini pia Samatta kujitangaza zaidi Ulaya. Kwa nini imekuwaje mpaka amejitangaza zaidi Ulaya wakati yuko Ulaya? Gazeti lako la Habari Leo lina taarifa kiundani. Lakini pia TASWA kufanya uchaguzi mkuu. Hii ni baada ya muda kidogo kupita. Chama cha wanahabari za michezo hapa Tanzania TASWA kina mpango wa kufanya uchaguzi wake. Naam, asante kwa kuwa nami muda wote huo ambao tulikuwa tunapata nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya Daily News, bila kusahau gazeti la Habari Leo. Mimi ni Bosha Nyanje. Usisahau kusubscribe na kulike katika page yetu ya Facebook, Instagram na Twitter. Lakini hapa hapa YouTube usisahau kusubscribe upate taarifa zetu ukiwa wa kwanza kabisa kati ya wote ambao wanapata taarifa zetu. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema. Asante.